Kilosa tunataka iwe wilaya yetu ya mfano, na leo huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umebadilisha, umesema sio Kilosa. Na mimi nimeona kwa kuwa na mimi ni mwenyeji wa Morogoro, nasema Morogoro sasa utakuwa ni mkoa maalumu kwa ajili ya mifugo na uvuvi, na zaidi kwenye mifugo. Mkoa wa Morogoro ni maalumu kwetu, ni kanda maalum ambayo tunatamani iwe ya mfano ndani ya taifa letu. Hata tunapoamua sasa visima vitano, na haya ni maelekezo naibu katibu mkuu, sisi tunapokea visima vitano Kilosa, vitano Mvomero. Haya ni maelekezo tunapokea. Tunapoanza kuandaa bajeti yetu ya mwaka 25/26, lazima visima 10 visomeke vinavyokuja mkoa wa Morogoro. Tunayo mifugo mingapi mkoa huu, ili tujue tunataka shamba la malisho kiasi gani, tunataka visima vingapi vya maji. Sasa kama hatujuani hatuwezi kujua. Kwa ni muhimu sana, na mmemalizia vizuri. Sisi hata vile visima vinavyotoa maji ya chumvi ng'ombe wetu wanapenda. Kwa hiyo sisi wala hatuchagui, tunataka kufanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa, na nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa sababu ameamua kuwaheshimisha wafugaji wa nchi hii. Ndio maana kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tunayoitekeleza alitupatia bilioni 28.1, haijawahi kutokea. Ndipo tulipoanza tukasema yale masoko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mliotuambiwa tuyafikie, tunayafikiaje kama ng'ombe wetu hatujui wangapi wamechanjwa, wangapi hawajachanjwa? Kwa sababu kuna masoko, nikiwa kule viwanda na biashara, unatafuta soko, anakuambia tunahitaji nyama kutoka Tanzania, lakini tunahitaji cheti kutoka shirika la afya wanyama duniani kwamba mmechanja mifugo yenu. Hatuna. Nilipolileta kwa Mheshimiwa Rais akasema imewezekana, pesa hii hapa, nendeni sasa tukachanje mifugo yetu yote, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku zetu zote tunakwenda kuzichanja. Serikali imeamua kufanya kazi nanyi. Mheshimiwa Rais anawapenda mno, anawapenda mno wafugaji wa nchi hii. Ndio maana akafungua mipaka ya taifa letu, masoko yapo kwa kila mmoja. Mimi hapa Ashatu, katika 225,000 tulizonazo hekta za kwangu ni 5, kwa sababu nina ng'ombe 20, alafu katika hizi 5, 4 nipande malisho na moja inayobaki iwe kwa ajili ya miundombinu mingine ya kunyweshea pamoja na kuogeshea mifugo yangu. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo zoezi la kusema tunatambuana au hatutambuani, hatuna mjadala, kwa sababu usipojua idadi huwezi kupanga mpango. Kwa hiyo lazima tujuane nani ana nini na anahitaji kupata kiwango gani cha ardhi.
Kwa hiyo mimi kwa upande wa nyama sina shida. Tatizo langu wafugaji, hamtaki kuishi kwa kuelewana na wenzenu. Wewe unakuwaje una ng'ombe 3,000 huna pa kuwaweka? Kama huna pa kuwaweka, unaweka ng'ombe 3,000 wa nini? Unakuwaje una ng'ombe 3,000 alafu wewe kazi yako huna pa kuwalisha mpaka uwalishe kwenye shamba la Mama Amina? Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Morogoro una ng'ombe wengi wasiokuwa na faida kwa mtu yoyote. Mchango wa ng'ombe kwenye maendeleo ya mkoa ni sifuri. Mchango wa ng'ombe kwenye maendeleo ya wafugaji ni mdogo sana.
Huwa nawaambia na ndugu zangu wafugaji mnisikie, na wafugaji mna kasoro moja, mkisemwa vibaya mnanuna, alafu mnaondoka hapa mnasema mkuu wa mkoa akasema hawapendi wafugaji. Si kweli, sipendi mambo yenu, lakini ukiweka nyama hapo mimi ndo nitakuwa wa kwanza kumimina. Ukiweka nyama kwenye pilau nitaanza na nyama, alafu baadaye ndo nitakula mchele. Kwa hiyo mimi kwa upande wa nyama sina shida. Tatizo langu wafugaji, hamtaki tuishi kwa kuelewana na wenzenu. We unakuwaje una ng'ombe 3,000 huna pa kuwaweka? Kama huna pa kuwaweka, unaweka ng'ombe 3,000 wa nini? Unakuwaje una ng'ombe 3,000 alafu wewe kazi yako huna pa kuwalisha mpaka uwalishe kwenye shamba la Mama Amina? Kuomba Mheshimiwa Waziri, kuna mbegu mimi nilizoahidiwa miaka mingi nikiwa Tanga, mkuu wa mkoa. Niliwahi kuomba mbegu kama 10,000 za ng'ombe ili tuje tupandikize kwenye majike yenu yazae mbegu mpya, alafu uzae tena mbegu mpya, na mizao mitatu ng'ombe wale wameshabadilika wote. Tunataka ng'ombe wa namna gani? Tunataka ng'ombe wa kupeleka sokoni. Nikichukua ng'ombe wenu nyinyi nikawapeleka kwenye watu wanaochinja kwa ajili ya kupeleka Ulaya, hakuna mtu katika wale ng'ombe wenu nyinyi 100, sipati hata ng'ombe 10 wanaostahili kwenda Ulaya kuliwa.
Mimi nipo kwa ajili ya wafugaji, ni chifu wao, ni mkubwa wao. Ninashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anazozifanyia, pamoja na waziri wa mifugo alipofika leo kwenye wilaya yetu na kuja kutupa hizi habari kwamba chanjo ipo, lakini kuna kipengele ambayo wafugaji wanaiogopa kwenye hii chanjo kwenye hii ni hereni. Kuna vipengele ambao wafugaji wanaona kwamba ni sehemu ambayo inaweza kaja kuwaumiza, lakini nashukuru sababu Mheshimiwa Waziri pale amelirekebisha kule kwamba tutakaa tutaangalia sehemu zile. Lakini nashukuru na lingine tunaomba kwa maongezi yaliyoongelewa pale, tunaomba Mheshimiwa Waziri alisimamie, alifuatilie ili tuweze kufanikisha yale malengo yaliyoongelewa pale, ili tuweze kufanikisha ile maji, maeneo ya malisho, ili kuweza kupunguza hizi changamoto za wafugaji na wakulima. Nadhani amani itakuwepo kwenye wilaya yetu ya Kilosa.
Naitwa Nyakungu Magairo, ni mfugaji pia ni mkulima. Nimewahi kuwa mkulima wa wilaya ya Kilosa mara mbili bora, nimekuwa mfugaji ya Kilosa mara nne, mfugaji bora wa wilaya. Kwa sababu ni shida ya malisho. Shida ya malisho ndio iliyonifanya mimi nifanye hili zoezi la kupanda nyasi, na nashawishi wafugaji wenzangu nao waige tabia hii. Na bahati mbaya ng'ombe hawangekuwepo, mngeona hizo ng'ombe zangu ni bora. Na lengo langu ninahitaji nipate madume bora ya mbegu. Hata Botswana mara nasikia ng'ombe ya Botswana kuna ng'ombe inaitwa Mbagi tani moja, na ninahitaji nipate hiyo mbegu.